Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Moja kati ya breaking news nyingine ambayo imetufikia this time ni kuhusiana na meneja wa Rostam, lakini pia ni mlezi au tunaweza pia kumuita baba kutokea katika kundi la Rostam ambaye anafahamika kwa jina la MussaBabazWaBabaz ametutoka kwenye uso wa dunia. E bana, rest in peace MussaBabazWaBabaz. E bana, yawezekana kwenye baadhi ya ngoma ambazo zimeimbwa na wasanii ambao wanaliunganisha kundi la Rostam, hapa namzungumzia Roma pamoja na Stamina. Of course utakuwa umeshalisikia hili jina la MussaBabazWaBabaz. Of course walikuwa wakimtaja sana yeye akiwa kama manager, akiwa kama bosi, akiwa kama baba au akiwa kama mlezi wa crew hiyo ya Rostam. Of course ni moja kati ya manager au moja kati ya bosi ambao pia amewa inspire wasanii wengi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao amewatoa sana wasanii wengi. Of course msaada wake ulikuwa ni daraja kwa wasanii wengi, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa havimbi. Of course, by the way, tumepokea kwa masikitiko sana taarifa ya kifo chake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapushi sana industry ya music hapa hapa Home Bongo 255. Wasanii wengi pia kutokea Bongo Home 255 kama vile Aslay, lakini pia wasanii kama vile Roma, wasanii kama vile Stamina, Mocco Genius, na wasanii wengi wameonesha kupokea kwa majonzi pamoja na masikitiko taarifa hii ya kifo cha bosi Babaz wa Babaz, kwa sababu kama ambavyo nimekujuza last time, alikuwa ni msaada mkubwa, lakini pia alikuwa ni daraja la mafanikio kwa wasanii wengi. Of course Rostam pia wamepokea pia kwa majonzi, lakini pia ni msaada mkubwa kwa MussaBabazWaBabaz ambao alikuwa amewapatia hadi crew au record label ya Rostam ikakaa fresh. Of course ilikuwa strong, lakini pia kuna maoni, lakini pia kuna ushauri, kuna nguvu, pia kuna muda ambao MussaBabazWaBabaz aliuwekeza kwenye kundi la Rostam, kundi linawaunganisha Roma pamoja na Stamina. E bana, kwa watu wengi ambao mlikuwa hamfahamu MussaBabazWaBabaz kwenye hizi picha, of course utakuwa unamuona kuna picha ambayo wako kama ambavyo unaona, na MussaBabazWaBabaz ni huyo faza ambaye yuko karibu na Stamina, lakini kuna picha zingine nimekuwekea pia akiwa kwenye gari. Of course wengi walikuwa hawamfahamu, wengi walikuwa wanalisikia jina lake, lakini mwenyewe sura yake walikuwa hawajawahi kuiona, au yawezekana utakuwa ulikuwa unakutana naye sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa cool, yawezekana ulikuwa haumfahamu kuwa yeye ndio Boss MussaBabazWaBabaz. E bana, uongozi mzima wa Shafii TV tunawapa pole familia ya MussaBabazWaBabaz, lakini pia tunawapa pole Rostam na wale wote ambao wameguswa kwa karibu kabisa na huu msiba wa MussaBabazWaBabaz. Of course ni moja kati ya watu ambao walikuwa peace kama ambavyo nimekujuza last time, lakini pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa hawavimbi kabisa. Of course tumependa the way ambavyo ameipeleka viral crew ya Rostam, lakini pia tumependa the way ambavyo alitengeneza pia chemistry mzuri kati ya Roma pamoja na Stamina. E bana, rest in peace MussaBabazWaBabaz, mbele yako nyuma yetu. Of course tunaendelea kukuombea kwa Mungu akuepushe na adhabu ya kabri. E bana, RIP MussaBabazWaBabaz. E bana, lakini chanzo cha msiba hadi muda huu bado hakijajulikana, lakini Shafii TV tunaendelea kufuatilia na tutakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia tutakupa pia ratiba zote za mazishi ya bosi MussaBabazWaBabaz pindi ambapo taarifa tutazipata. E bana, kama una maoni yoyote kuhusiana na the way ambavyo umeguswa na msiba wa bosi MussaBabazWaBabaz, tuandikie maoni yako, lakini usisahau pia kutuandikia RIP au rest in peace bosi MussaBabazWaBabaz, na tuendelee pia kumwombea kwa Mungu ampunguzie adhabu ya kabri huko aendako. Lakini kabla sijakuaga, pia nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na itatokea alama ya kengele. Hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya, na utajihakikishia hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini hautopitwa pia na updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea kwenye mazishi ya Boss MussaBabazWaBabaz na chanzo cha kifo chake. Pia tutakujuza kupitia Shafii TV pindi ambapo tutakuwa tunapata updates kutokea katika familia ya MussaBabazWaBabaz. Bana, lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest, yani SHAFIIDAHONEST. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.